Where is the government seal right now?
Katika ukiangalia, when you look at the law, the law is very clear. The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently.
So, Daktari, that is to say the AG doesn't hold the government seal anymore.
The new law is that the head of public service is the one who has the public seal.
But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service?
Ronnie Reagan, that is a process that went through parliament.
Thank you so much. Daktari, jina langu ni Ronnie Reagan kutoka idhaa ya Mo Radio. Leo hii umesema ni swali jawabu, swali jawabu.
Kweli.
Kwa hivyo nina maswali matatu ambayo utajibu kwa mpigo.
Uliza la kwanza nitajibu hivyo.
Bila shaka.
Basi.
Daktari, umezungumzia kwamba kuna matamshi ambayo baadhi ya viongozi wameyatoa ambayo kwa njia moja umesema kwamba yanaweka nchi katika hali tata. Ukweli ni kwamba kufikia mwaka 2007, mwaka 2008, sote tulio hapa tulikuwa tunajielewa na tunajua kile ambacho kilitukia. Ni kweli kwamba familia nyingi ziliathirika, wengi wanaishi na majonzi hadi leo hii. Ila swali ambalo Wakenya wamejiuliza kutokana na yale matamshi ambayo baadhi ya viongozi wameyataja ambayo mwenyewe hujamtaja kwa jina, ila tunajua kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika ulingo wa kisiasa.
Reagan, uliza swala just nenda straight, go straight to the question.
Daktari, tulia tu, naelekea kwa swali. Swali langu ni hili. Tumeona viongozi wengi sana serikalini wakizungumza, wakijitanua kifua. Inakuwaje kwamba wale ambao wako katika ule mrengo wa nchi ambao si wa broad based government wanapozungumza cheche zao zinakuwa ni za kuwachochea Wakenya, ili hali wale ambao wamo ndani ya serikali ambao kwenye mabano Wakenya wanasema ni vibaraka wa rais, wakizungumza basi maneno yao ni ya kushawishi na kuleta ulimwengu na taifa kwa ujumla pamoja. Hilo swali utalijibu.
Kwanza nijibu hilo. Na ufupishe maswali yako kwa sababu ya muda, Reagan. Na wewe rafiki yangu. Mwanzo ni kusema kwamba ni kweli kwa sababu sisi wenyewe rais ndiye ni afisi ya rais ama rais mwenyewe ndiye anaunganisha Kenya. Ukisema kwa kimombo ndio symbol of unity, yani anatujumuisha kwa pamoja kama rais. Na wakati unapochaguliwa ndivyo unaweza kuchaguliwa, pengine upate kura upande huu na upande ule mwingine, lakini kisha ukishakuwa rais lazima uunganishe wale waliokupigia kura na wale ambao hawakukupigia kura. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi ambao tuko katika serikali, watuite vibaraka ama vikaragosi ama majina mengine, lakini lazima tuwe na ule utaifa na uzalendo, kwa sababu Mungu hakufanya makosa kufanya kila Mkenya aweze kuishi katika nchi hii, na haijalishi umetoka katika tabaka lipi ama kabila lipi. Tuko hapa katika tabaka mbalimbali, tuko katika mienendo tofauti ya kimaisha. Kwa hivyo lazima tusisitizie umoja na uwiano na upendo. Nafikiri nimeweza kujibu.
Umesema nifupishe maswali. Where is the government seal right now?
Katika ukiangalia, when you look at the law, the law is very clear. The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently because of the executioning. The role of the head of public service is to execute the orders of the president. That is why even my office is under the executive office of the president, chief of staff and the head of public service. Next question.
So, Daktari, that is to say the AG doesn't hold the government seal anymore.
The new law is that the head of public service is the one who has the public seal.
But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service?
Ronnie Reagan, that is a process that went through parliament. The law was passed. There was public participation sometimes last year.
When was that?
So let us maintain that way. You can confirm with the Hansard. You can confirm with the proceedings of public participation. And there's nothing wrong with that, for your information.
So what happens to AG?
So therefore, the AG remains with his powers as the principal legal advisor of the president. But the seal of the president, of the government, is within the executive office of the president. Let's go to the next question.
My last question. We are very much aware what happened to Ngong Forest. There was a public outcry when the trees were being felled. And Kenyans asked, mbona msitu wa Ngong unaangushwa? Jawabu ambalo tulipata kutoka kwa the then cabinet secretary wa mazingira, Alitueleza kwamba wanaangusha miti ambayo imezeeka, ambayo haina umuhimu wala faida kwa Wakenya, ndio wapande miti ambayo inaleta umuhimu na faida kwa Wakenya. Ujenzi ukaanza. Serikali ilijua kile ambacho kilikuwa kinafanyika. I&M Foundation na serikali ya Kenya walishikana kuleta ujenzi ambao walisema ulikuwa pia uleta manufaa kwa Wakenya. Suddenly, mbona ujenzi huu umesitishwa?
Asante sana. Msimamo wetu kama serikali ni kwamba tutaendelea kupanda miti, sio tu katika Ngong, msitu wa Ngong, lakini pia misitu mingine yote ambayo iko hapa nchini, na pia tunasisitizia pia Wakenya waweze kupanda miti hususan hata katika mashamba yao madogo madogo, ndiposa tuweze kuwa na miti bilioni 15 kama vile ilivyokuwa ni agizo ama azimio la Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ambalo linakiuka mwito ule, liwe ambalo limeweza kufanyika kutokana na maamuzi ya asasi zote za kiserikali ama wawekezaji wa kibinafsi ama mtu binafsi, wakati kutatolewa lalama, wakati kutakuwa na watu wakiuliza haya maswali, wakati itaonekana kwamba hilo jambo litafanyika, tutasitisha na tutaendelea kusitisha. Kwa hiyo ni vizuri na tunawarai wa Kenya waweze kutoa maoni yao, na serikali hii inaweza kusikiza na inaweza kufanya kulingana na maamuzi yake.